Na huyu ndiye Mbwana Ally Samatta kutoka Ziro Darasani hadi Hero wa Taifa. Mwalimu asimulia alivyokuwa mtoro darasani. Wakati kuliwahi kuwa na furaha tofauti kwa nyakati tofauti, na sasa ni wakati tofauti kwa kuwa ni furaha nyingine kwa Watanzania ambayo imeletwa na Mbwana Ally Samatta almaarufu kama Captain Diego. Kulikuwa na furaha ya Samatta kujiunga na TP Mazembe, moja kati ya timu kubwa barani Afrika. Kukawa na furaha nyingine tena ya yeye kuiongoza timu hiyo kuwa mabingwa wa Afrika, na baadaye furaha ya yeye kuwa mchezaji bora wa Afrika.
African Player of the Year, based in Africa, and the winner is Mbwana Ally Samatta.
Lakini usisahau kulikuwa na furaha na faraja ya yeye kwenda Ulaya na kujiunga na timu ya Ubelgiji ya KRC Genk. Lakini sasa ni furaha ya juu zaidi kwa maana ya mpira ni Samatta. Samatta amefanikiwa kuingia katika vitabu vya historia nchini Tanzania kwa sababu amesajiliwa na klabu kubwa ya Aston Villa ambayo kwa sasa inashiriki Ligi Kuu England almaarufu kama EPL. Samatta ni fundi wa mpira anayefundisha mengi na wengi, hasa kwa wale ambao wamekuwa wepesi kukata tamaa katika maisha yao. Akiwa shule, Samatta alipata zero ya hesabu. Huenda angedhani huo ndio mwisho wa maisha yake, lakini kwa sasa Samatta ndiye shujaa wa taifa kwa kuwa kuna njia nyingi za kupita maishani na si kila mmoja lazima afaulu hesabu ili kuwa mwenye mafanikio maishani. Gazeti lako pendwa la Champion lilifika katika shule aliyosoma Samatta inayojulikana kwa jina la Takalaini iliyopo Mbagala jijini Dar es Salaam na kuzungumza na mkuu wa shule hiyo. Mkuu huyo wa shule Mwalimu Nuru Muhina amezungumza mengi kuhusu star huyo. Mwalimu Nuru anakiri Samatta alikuwa mtiifu na mfano wa kuigwa, asiye na makuu, ingawa somo la hesabu lilionekana kuwa kikwazo kwake na katika maisha yake yote ya shule alipokuwa shuleni hapo. Na nukuu maneno ya mkuu huyo wa shule: kiukweli mtihani wa mwisho wa kidato cha 4 Samatta aliweza kufanya yote, ila kwa bahati mbaya hakuweza kufaulu, kwa maana alipata zero kabisa, likiwemo somo la hesabu. Lakini kuna kitu tumejifunza kupitia Samatta, hasa kuhusu michezo, kwa sababu ugomvi wetu ulikuwa unatokana na swala la taaluma, maana walimu na wazazi siku zote tumekuwa tukielewa kuwa elimu ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu, ila kwake imekuwa tofauti. Angalia leo hii Samatta huyu ambaye hakuwa mzuri kitaaluma, lakini ameweza kuwa mtu mkubwa na mwenye utajiri katika nchi hii kuliko sisi walimu wake. Kutokana na hili basi tumeamua kuhakikisha shule inaanzisha kitengo cha masomo maalum ya michezo ikiwemo mambo ya uchoraji na soka, ili tuweze kutoa fursa kwa wanafunzi wetu kuweza kutimiza ndoto zao kama ilivyo kwa mwenzao ambaye kwa sasa hata shule imekuwa ikisifiwa kupitia yeye. Na huyu si mwingine bali ni Mbwana Ally Samatta. Mwalimu Nuru anakumbuka mengi sana kuhusu Samatta, ukiachana na kufeli na kupata zero katika somo la hesabu, lakini yako ambayo hakuwahi kuyasikia kuhusiana na mshambuliaji huyo. Naendelea kunukuu. Kweli Samatta alianza hapa kidato cha kwanza mwaka 2005 na kumaliza kidato cha 4 mwaka 2008. Masomo yake aliyokuwa anayapenda ni sanaa, yani art, kwa sababu alikuwa hajui kabisa hisabati. Kuhusu swala la nidhamu, Samatta hakuwa na tatizo hata kidogo, lakini tulikuwa tunakorofishana sana katika swala la utoro, kwa sababu kuna wakati tulikuwa hatujui kwa nini alikuwa hafiki shuleni. Kuna wakati ilibidi tuwaite wazazi wake ili kuongea nao, na kwa bahati nzuri tuliweza kumaliza tatizo hilo mara moja. Lakini nakumbuka wakati huo sikuwa mkuu wa shule, hivyo kipindi chake alikuwa akisumbuana na mwalimu wake mmoja wa michezo aliyekuwa anafahamika kama Juma Posi.
ambaye kwa sasa hayupo tena hapa shuleni. Hakuwahi kupata adhabu yoyote, ila adhabu alizoweza kuzipata ni zile ambazo zilikuwa zinahusu darasa zima, lakini kwa peke yake hakuwahi kupata, maana alikuwa mpole kupitiliza, na hata makazi yake darasani yalikuwa nyuma kabisa ya darasa. Hii tunaita backbencher, na mwalimu alikuwa anaweza kuingia na asijue kama yupo ama hayupo. Na huyo ndio Mbwana Ally Samatta, mzee wa backbencher. Ukiachana na kutokufanya vizuri katika masomo mbalimbali, Mwalimu Nur anasema Samatta katika soka alikuwa ni noma kupitiliza. Naendelea kunukuu, alikuwa na msaada mkubwa katika timu ya shule kwa sababu ndio kitu alichokuwa anakipenda, na hata wanafunzi wenzake walikuwa wakimpenda kwa sababu alikuwa anajua sana soka na alikuwa anajua kuucheza kwa kweli. Ulikuwa ukikutana naye nje ya uwanja huwezi kujua kama anaweza kucheza soka kwa kiwango hicho. Lakini huyo ndo Mbwana Ally Samatta, msakata soka mzuri ndani na nje ya Tanzania.